Registrar of Cooperative looking for ways of putting financial education and cooperative education in the curriculum of our schools. This is actually our ultimate goal, and since you have spoken that, we are sure that we are going to work together to achieve that goal. Thanks a lot. Sasa naomba nimkaribishe katibu mtendaji wa SCCULT ndugu Mnyone. Tafadhali karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa DSIK wenyeji wetu, wawakilishi kutoka taasisi wadau wa DSIK ambao mko hapa, wanafunzi kutoka shule mbalimbali, wazazi, walimu na wananchi ambao wamezunguka uwanja huu, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kwanza binafsi kipekee kabisa ni washukuru DSIK kwa mwaliko, lakini pia niwapongeze kwa maandalizi mazuri. Mimi wakati nakuja, niseme ukweli, nilikuwa na picha tofauti. Sikuwa najua kama kuna uwekezaji mkubwa sana umefanyika kwa vijana hawa, na niwapongeze sana DSIK, hongereni sana. Lakini kama ambavyo wengine wametangulia kusema, na mimi pia nimekuwa mmoja ya watu ambao wameshangaa sana, hasa kwa namna ambavyo vijana hawa wadogo wamejielezea, kwa namna ambavyo wanaielewa kwa undani concept ya kuweka akiba, kwa namna ambavyo pia wamekwenda mbali kuidadavua concept hiyo kutoka kwenye fedha na kwenda kwenye mambo ya mazingira. Ni kitu ambacho binafsi kimenishangaza na nimetoka na kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza. Kama ambavyo naibu mrajisi ametoka kuzungumza, katika kundi hili kuna potential kubwa sana ya kuwekeza kwenye masuala ya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS. Na kwa sababu uwekaji wa akiba unafanikiwa kwa kuwa na options tofauti tofauti za sehemu za kuhifadhi, kuweka fedha ili kuhakikisha usalama na uhakika wakati wa matumizi. Changamoto ambayo nimeondoka nayo kama mtu ambaye nipo kwenye eneo la ushirika wa akiba na mikopo ni kwamba mwakani wakati tunafanya maadhimisho haya tena, katika kundi hili kuwe kuna SACCOS clubs kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa na options nyingi za kuhifadhi fedha zao. Na kwa kufanya hivyo kwetu tutakuwa pia tumehakikisha uwepo na uhai wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Baada ya kusema haya, niwapongeze wote mliofika eneo hili kwa sababu shughuli hii ni muhimu sana na inatija na wengi tunajifunza, na niwapongeze DSIK kwa shughuli nzuri. Asanteni sana.
Thank you, the Executive Secretary for the Savings and Credit Cooperative Union League of Tanzania, Mr. Mnyone. And we have picked one thing from your speech that you want next year when you are here, you are going to be the first one to establish the SACCOS in primary schools. We are eagerly waiting for that concept, and we will see how we can help you to build your dreams to have SACCOS in primary and secondary school. Thanks a lot. Now we would like to welcome the Executive Secretary Of the National Economic Empowerment Council, Madam Beng Issa. Please welcome, Madam.
Asante sana. Kwanza kabisa kuchukua fursa hii kushukuru sana kwa kunialika kuja kwenye shughuli hii. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa rasmi mkuu wa wilaya ya Ilemela na anayemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza. Vile vile napenda kutambua uwepo wa Mr. Thomas from the regional office in Rwanda, and also Mr. Oliver from project manager, I think for the whole project from Bonn, German. I'm so grateful to be here. Jina langu naitwa Bengi Issa, ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, taasisi ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ina majukumu ya kusimamia utekelezaji wa sera ya uwezeshaji. Sasa sera ya uwezeshaji ina katika malengo makubwa ya kuanzisha kwa sera ya uwezeshaji ni yao kwa vitu mbalimbali ambavyo vimewekwa. Lengo la kuanzishwa kwa taasisi yetu ni kuhakikisha watu wanakuwa na tabia ya kuweka akiba. Kwa hivyo katika kufanya shughuli zetu sisi kama baraza tumekuwa tukiratibu, tukitoa miongozo na kuhakikisha kwamba wadau ndani ya sekta ya umma na vile vile sekta binafsi tunashiriki kwa namna mbalimbali katika kutekeleza shughuli mbalimbali za kujiwezesha kiuchumi. Kwa hivyo ukiangalia sera ya uwezeshaji ina mambo mengi pamoja na masuala ya ushirika, uanzishwaji wa vikundi, uwekaji wa akiba, uwekezaji, utafutaji wa mitaji, miundombinu ya kiuchumi kama vile barabara, mawasiliano, umeme na vitu kama hivyo, lakini vile vile ujuzi kwenye masuala ya ujasiriamali na urasimishaji wa ardhi. Kwa hivyo sisi tunaangalia mambo mengi, lakini jambo la msingi kabisa kama tulivyoona tangu asubuhi, na mimi kwa kweli napongeza sana hizi juhudi ambazo zinafanywa na DIK kwa kuwafunda watoto wakiwa wadogo, kwa sababu mimi naamini kabisa kitu ukifundishwa wakati ukiwa mdogo kutakuwa na matokeo mazuri sana ukija kwa mkubwa. Kwa muda nimeona watu wana struggle sana na masuala ya kuweka fedha au financial management, yani akipata fedha mtu, watu wengi wakipata fedha zinawasumbua, hawatulii mpaka ziishe. Kwa hivyo ukiwa na watoto umewafundisha tangu wadogo namna hii, na wazazi, nafikiri na wazazi pia wangehusishwa wajue watoto wao wanafanya nini, ili waanze kuwafungulia akaunti wakiwa wadogo, kwa sababu unajua hata mtoto akiwa amepata huo ujuzi, lakini kama mzazi hajaelewa bado hawezi kumsaidia mtoto awe na akaunti. Mimi nakumbuka sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunafunguliwa akaunti shilingi 1000. Nimefunguliwa akaunti tangu niko primary na nilibaki na hiyo 1000 mpaka nafika form 6. Lakini inakusaidia kujua kwamba hiyo hela ni ya kwako na hakuna atakayeichukua. Kwa hivyo mimi nafikiri kuwahusisha wazazi pia ni muhimu, kwa sababu wazazi wajue umuhimu wa kuweka akiba. So mimi sina mengi ya kusema, lakini sisi kama baraza hapa kwa mara ya kwanza furahi sana kushiriki. Event ni nzuri na nimependa sana, michezo ya watoto ni mizuri na ubunifu wa walimu katika kubuni program mbalimbali umekuwa ni wa kiwango cha, nawapongezeni sana. Lakini sisi kama baraza we look forward to work together kwa mambo ambayo tunataka kufanya. I think tumeweza kufanya mambo machache ambayo yanaweza kuleta contribution kwenye wananchi na vijana kama hawa na watu kwa ujumla kwenye program ambazo, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Today, I have learned that the Economic Empowerment Council is working across many, many activities. Actually, mention anything, so long as the economic empowerment, the council is there. And what I was so happy about is that Madam Beng Issa is talking about financial education being part of the work which is being done by the council.
Madam, thank you. I hope we will be working together in future. Thank you. Now I'd like to welcome another of our partners, Self Microfinance. Please welcome.
Kuwa mwelevu, be smart. Ndugu mgeni rasmi, mimi ninawakilisha taasisi ya serikali ambayo inaitwa Self Microfinance ambayo ilianza mwaka 2005 ikiwa kama mradi mpaka mwaka 2014 iliporudishwa kuwa taasisi ya serikali. Ndugu wageni waalikwa wote tulioalikwa na DSIK, mimi ni mwakilishi kutoka Self. Napenda kuipongeza DCIK. Kwanza nimependa kujifunza vitu ambavyo wameamua kuifanya kwa watoto wadogo. Unajua wengi hatuna desturi ya kufanya saving. Sasa hapa DCIK niwapongeze kwa hichi mlichokifanya kuanzia kwa watoto wadogo. Hichi ni kitu moja kizuri kwa sababu watu wengi hatuna desturi ya kufanya saving. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri sana walipoanzia huko kwenye mashule. Na ningependa waguse watoto wote, sio wachague, ili kacha iendelee, watu waweze kujiwekea saving huko mbeleni. Kupitia DCIK sisi kama Self tumeweza kunufaika kupata elimu ya mikopo, ya uwekezaji na tumeweza kupata elimu ya bima. Niwapongeze sana DCIK. Mimi ni mwakilishi, naitwa Renus Msigwa.
Thank you, Mr. Msigwa. And as we know, Self Microfinance is a government institution wholly owned by the government. But the good thing is that you have been working with us in all areas, especially working with the SACCOs and other microfinance institutions. And the good thing is that you have said that you have benefited from our work, especially in the area of microfinance, microinsurance, and recently we sent one of your officials studied at Frankfurt Institute of Microfinance, and I'm happy to announce that 2 days ago he sent me his certificate that he passed his exams very well in risk management. So I'm so happy about that. Thank you, thank you. Having said that, I know because of time and the guest of honor have told me that he was having another issue, so I'd like to skip some of our partners for the sake of our guest of honor so that we can continue. Please just allow me to do so. Mgeni wa heshima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba yake ambapo mkuu wa wilaya ya Ilemela ndugu Hassan Masala, ndugu katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi Mheshimiwa Beng'isa, Mheshimiwa ndugu Nyakunga, naibu mrajisi wa vyama vya ushirika, ndugu walimu wa vyuo na shule mbalimbali hapa Mwanza, ndugu viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya ya Ilemela, ndugu viongozi wa DSK, hasa nikimtaja Bwana Oliver kutoka Ujerumani, Thomas kutoka Rwanda, msaidizi wangu Dennis Lugabag pamoja na viongozi wengine wa DSK Tanzania, Ndugu wawakilishi wa SACCOS akiwepo mtendaji mkuu wa SCCULT ndugu Mnyone, ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Awali ya yote naomba kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema hadi kutuwezesha kukutana hapa leo hii. Pili, napenda kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kumuomba Mkuu wa Wilaya ya Ilemela kuweza kushiriki nasi katika sherehe hii ya wiki ya uwekaji akiba duniani na pia leo kuja kutufungia kilele cha uhamasishaji uwekaji akiba hii leo ya tarehe 30 Oktoba mwaka 2021 katika viwanja vya Furahisha. Tatu, napenda kuwashukuru viongozi mliofika hapa ikiwa ni pamoja na viongozi wangu walionikubalia kuja Tanzania kutoka Ujerumani na Rwanda pamoja na shughuli zao zilivyokuwa nyingi. Ndugu mgeni wa heshima, leo mimi sio siku yangu ya kuzungumza, maana nimezungumza mwaka mzima na wanafunzi na walimu. Leo ilikuwa ni siku ya wageni wetu kuweza kuzungumza. Hivyo baadaye nitaomba uniruhusu niwaalike viongozi wangu watuambie wanafanya shughuli zipi kwenye nchi zingine duniani, na vile vile kwa ndugu Thomas kutuambia anafanya nini Afrika ya Mashariki. Wazo la kuhamasisha kikamilifu uwekaji wa akiba lilianzishwa tarehe 31 Oktoba mwaka 24 huko Italia kwenye mkutano wa kwanza kimataifa wa uwekaji wa akiba duniani na kusherehekewa kila mwisho ya wiki ya mwisho wa mwezi Oktoba duniani kote. Ndugu mgeni wa heshima, kauli mbiu ya kilele cha wiki ya uhamasishaji kwa mwaka huu ni uwekaji ni kuwa mwelevu, weka akiba au be smart save. Kauli mbiu hii ni ya kuhamasisha wananchi ili kuweza kujiwekea akiba, kwani hujui Mwenyezi Mungu atakuita lini. Ili tuweze kufanikiwa, tumeamua kwa kuanzia tuwafundishe watoto wetu ili waje kuwa watumiaji bora wa fedha na kujenga familia zao kiuchumi, taifa na dunia kwa ujumla. Natamani, labda narudia tena mgeni wa heshima, natamani kuona ile misemo ya ponda mali kufa kwaja ikaondolewa kwenye misamiati ya Tanzania. Inaturudisha nyuma, hatuwezi kusoma elimu ya fedha wala kuitumia vizuri kwa sababu wananchi wengi wanafikiria ni wakati wa kuponda mali badala ya kujiwekea akiba zao. Ndugu mgeni wa heshima, tupo kwenye hatua ya mwisho tuweze kuonana na wizara husika ya TAMISEMI tuingie rasmi mashuleni, kwani tayari vitabu vyetu vya elimu ya fedha vimepata baraka zote kutoka Tanzania Institute of Education. Ndugu mgeni wa heshima, ni imani yetu serikali mkoani Mwanza, ambapo tumetakiwa tuanzie kufanya utafiti wa majaribio kwenye shule za serikali, mtatupa ruhusa ili mapema mwakani tuanze kufanya majaribio hayo. Kwa mantiki hiyo, naomba nikupe nakala za vitabu hivyo ambavyo ni darasa la 3, la 6, darasa la 9 na darasa la 10. Mchakato unafanyika kwa kutumia wataalamu wenye ubobevu wa mitaala wa vyuo vikuu pamoja na washirika wetu kumalizia vitabu vingine vya madarasa yaliyobaki. Ndugu mgeni wa heshima, kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba kwanza nikukabidhi hivi vitabu.
Wageni wa heshima, mtaona kwamba nimetoa vitabu hivyo, nimepata barua ya kuruhusiwa hivi vitabu kuweza kufundishwa kwenye mashule. Naomba niwaahidi kwa kwanza kuprint ili na nyie muweze kuvisoma. Ndugu mgeni wa heshima, yote niliyosema yalikuwa kwangu mimi ilikuwa nadharia, lakini nadhani mliweza kuona wanafunzi wakifanya vitu vyao kwa vitendo. Wanafunzi wametuonyesha maana halisi ya elimu ya fedha. Hivyo basi, kwa kumalizia, kwa washirika wetu, naomba mwakani tufanye kazi kubwa sana ili kwamba tutakapokuwa tumewaalika tena viongozi wetu, basi tuwe tumeonyesha kazi zetu kubwa sana. Baada ya kusema hayo, naomba niishie kwa kuambia vijana wangu, kuwa mwelevu, kuwa mwelevu, be smart. Kwa sauti kubwa, be smart. Asanteni sana.
Asante. Hebu nisikie makofi mengi mengi wadogo zangu. Nisikie makofi mengi mengi. Asante, asante sana kwa speech nzuri sana, lakini pia uliohusiana na utambulisho mzuri kwa wale ambao tuko hapo jukwaa kuu. Ndugu zetu wageni waalikwa, wale wanafunzi, walimu kwa ujumla, naomba tu niendelee kuwakumbusha kwamba katika suala zima la kusave, usifikiri kwamba una save ili wewe uweze kuishi tu, ili mradi unaishi, ili mradi una save ili baadaye watoto wako ili waje na wao kuishi maisha mazuri kulingana na kile ambacho umekisave. Na wanafunzi, ningependa kuwashauri lakini pia kuwaomba tuwashirikishe wazazi wetu ili na wao pia waweze kuipata elimu hii, waweze kujumuika na kampuni hii ili waweze kujifunza namna ya kuweza kusave pesa, kusave kila kitu kama tulivyoona kwa wale wataalamu wetu kwamba una uwezo wa kununua maji yako ya shilingi 1000 ukanywa, afu lile kopo ukapeleka nyumbani kwa ajili ya kwenda kutengeneza kitu ambacho kitabaki kama kumbukumbu. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu jamaa na marafiki, tulikuwa tuna burudani ambazo tulianza nazo, na kabla ya wewe kuweza kuondoka, naomba nikaribishe burudani ya wimbo mmoja kutoka kwa Ilemela Islamic Secondary School. Naomba tuje hapa mbele sasa kwa ajili ya kutoa burudani mbele ya mgeni rasmi, ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana. DJ, naomba unikaribishie Ilemela Islamic Secondary School.
Yogo on the bed.
Wimbo mmoja tafadhali. Baada ya hapo Ilemela Islamic Primary School tujiandae. Karibuni sana. Ilemela Islamic Primary School tunajiandaa. Baada ya wimbo huu tafuata wimbo wenu.
Hello everyone.
200 hifadhi itakubeba upone, ya kufika maradhi itakuwa giza nene, walo macho ni baadhi, muhimu weka akiba itafaa baadaye. Kama baba mkulima upo na mama shambani, hifadhi mbegu mapema, msimu waja mwakani, muhimu bado mwahema, sifanye kilimo duni, muhimu weka akiba itafaa baadaye. Akiba matendo mema, waja wote sikieni, pepo yetu imahima, kwa Allah hakuna deni, jiepushe na dhuluma, panatisha kaburini, muhimu weka akiba itafaa baadaye. Ukifanya biashara faida iwe mbali, uepushe kudorora, mambo yakiwa muhali. Akiba ni kitu bora, akiba kweli ni dili, muhimu weka akiba itafaa baadaye. Muhimu kuwa na lengo la akiba uloweka, ukishapanga mipango itimie bila shaka, jiepushe na michongo haramu isopigika, muhimu weka akiba itafaa baadaye. Wazazi wenye watoto muhimu weka akiba, ada ya sasa ni moto, akiba itakubeba. Simu ya mkuu joto, kama huna ni msiba, muhimu weka akiba itafaa baadaye. Jitahidi jiepushe ufujaji wa kipato, zipunguze mishemishe na bughudha za mpito, yaso muhimu yapishe, hata kama ya mvuto, muhimu weka akiba itafaa baadaye. Shida zisizo taarifa hufika muda wowote, hela huna ni maafa, maumivu.
Asante. Burudani nyingine kutoka kwa Ilemela Islamic Primary School. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wageni, ni wakati mzuri tena kuweza kupata burudani hii. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba. Karibu sana madam.
Good afternoon, everybody. Mnaoona hapa ni wanafunzi wa Islamic Yatima Islamic English Medium Saving Club. Wamekuja na neno Spark Sensitive ambalo wataanza kulitaja. Save.
Personal, activate, regular, account, smart and simple, courage, new, seven,
Keep your
Pandisha juu, pandisha juu. Pandisha juu, pandisha juu.
together, united, never give up.
Ambalo neno moja hili linasomeka Spark Sensitive. Thank you.
We are the little savers. We come from Ilemela, Yatima Saving Club. We are happy to meet you all. We are the little savers. We come from Ilemela, Yatima Saving Club. We are happy to meet you all. We are the little savers. We come from Ilemela, Yatima Saving Club. We are happy to meet you all. Go and tell your sister and brothers about the Saving Club. Go and tell your father and mother about the Saving Club. We are the little savers. We come from Ilemela, Yatima Saving Club. We are happy to meet you all. We are the little savers. We come from Ilemela, Yatima Saving Club. We are happy to meet you all. Go and tell your friend and neighbors about the Saving Club. Go and tell your teacher and matron about the Saving Club. We are the little savers. We come from Ilemela, Yatima Saving Club. We are happy to meet you all. We are the little savers. We come from Ilemela, Yatima Saving Club. We are happy to meet you all.
Makofi tafadhali kwa burudani nzuri.
Tiri tiri, tiri tiri, tiri tiri, tiri tiri. Furahisha tumefika, masikio ya tegeni, akiba ni uhakika, werevu ulo makini, weka akiba we kaka, nawe dada kwa pembeni, shukurani kwa elimu, akiba yetu daima, wote jamaa mwafahamu umuhimu wa akiba, matatizo kwa awamu, ugonjwa pia misiba, akiba jambo muhimu, kuikabili dhoruba, shukurani kwa elimu, akiba yetu daima. Tumeshakuwa werevu, kwa hakika tunasevu, hatuna tena uvivu, tunakwepa kutikavu, tutapata hizo mbivu, nidhamu bila utovu, shukurani kwa elimu, akiba yetu daima, shukurani kwa zileta wazishi taasisi, elimu tumeshapata, tunasevu kwa wepesi, ukitazama na data, elimu tumeshapasi, shukurani kwa elimu, akiba yetu daima. Kwa sasa tunaheshimu kipato cha wazazi, 500 za Siyo pengo, akiba ni uhakika. Mmefungua mlango, elimu imetufika. Shukurani kwa elimu, akiba yetu daima. Awapiganie Mola, wafadhili wetu nyie, kazi hakuna kulala, maombi muyasikie. Pambaneni siku zila, maombi muyasikie. Shukurani kwa elimu, akiba yetu daima. Msingi tuloupata ni hazina maishani, akiba bila utata, kuwekeza kwa makini. Matatizo ya kigota, akiba itabaini. Shukurani kwa elimu, akiba yetu daima. Tunatoa ushauri, fikisheni wizarani, elimu hii nzuri, mitaala ibaini, mtaiona fahari, elimu fedha jamani. Shukurani kwa elimu, akiba yetu daima. Kalamu umeisha wino, kituo tumefikia, tumeishiwa maneno, shukurani mesikia. Elimu jino kwa jino, akiba tunaringia. Shukurani kwa elimu, akiba yetu daima.
Wapigieni makofi mengi mengi tafadhali kwa burudani nzuri. Baada ya hapo Nyamuge sasa tuwe tayari. Haya, mnatoka kwa seri gani wadogo zetu?
We are going but remember far away, we shall never meet you yet to say goodbye for the last time. Oh, DSIK, we shall never meet you yet to say goodbye for the last time. Oh, Madam Rukia.
Asante sana, asante kwa burudani nzuri. Baada ya hapo naomba niwakaribishe sasa. Nadhani hii itakuwa ni burudani ya mwisho. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba ambazo tuko nazo kulingana na muda, na tutaendelea kuita wale ambao wamesalia. Naomba nikaribishe Nyamuge popote mlipo kwa ajili ya kuja kutoa burudani yenu hapa. Nyamuge, karibuni sana.
Be smart. Be smart. Yeah, sote tutafurahia World Saving Week. In front of you ni wanafunzi wa Nyamuge wako tayari kuwarepresentia nyimbo na pia acrobatics. Karibuni.
Wiki ya akiba duniani kote imetupata
Imetupata wote Sheriff, leo tarehe 30 mwezi wa 10.
leo tarehe 30
Sheriff, watu wema, shirika jema limetuweka pema.
watu wema, shirika jema
Sheriff, shukrani zetu twazitoa. DSIK, weka akiba hakika, timiza yako kabisa, matumizi mabaya tapika, tunze pesa hakika, mashirika ya benki faina, tawapigia makofi aina, tunatunza pesa benki aina, DSIK ni moto, ni moto.
Be smart safe,
For your money, take your money, keep your money.
Be smart safe,
For your money, take your money, keep your money.
Be smart safe,
For your money, take your money, keep your money.
Be smart safe.
For your money, take your money, keep your money. Elimu ya kutunza fedha duniani inahamasisha nyumbani na jirani.
Epuka madeni, epuka madeni. Kuwa mwerevu, weka akiba. Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Akiba na DC, heshima itawale, itawale. Akaunti mafungu, elimu na mikopo mnatoa. Weka bajeti safi, epuka madeni, epuka madeni. Kuwa mwerevu, weka akiba. Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money.
Be smart, save.
For your money, take your money, keep your money. Asanteni.
Thank you for lending us your eyes and ears. I guess I've learned something. Thank you.
Advert kwa haraka haraka. Advert kwa haraka haraka.
Don't check my energy.
This is Advent Saving Club group of acting. How I see, like you're panicking. Relax, don't worry. Advent is after good things. We have an African doctor who works at Kibugu Dispensary, who owns 200,000 as his salary. Also, this African doctor, he has his relatives who are depending on him. All of these are going to be found in our simple and short drama. Ladies and gentlemen, sisters and brothers, you are warmly welcome.
Oh, thank you God, I've got a job. Let me inform my aunt. Hello, auntie.
Hello, my nephew. How is it?
It's fine. How do you do?
I'm doing fine.
My aunt.
Yes?
I have a special message to you.
What special message?
I've got a job at Kibugu Dispensary.
Wow, that is good. My daughter, come you here. Your brother's got a job. Yes. You must study.
Yes, mother.
Ah, that is good, my nephew. But I'm not around, so I will come to visit you next month.
Okay, you are warmly welcome.
Thank you.
Let me inform my grandfather. Hello, grandfather.
Hello, my grandson.
How do you do, grandfather?
I'm doing fine.
My grandfather.
Yes.
I have a special message to you. I've got a job at Kibugu Dispensary.
Oh, that's very good. I'll come and visit you next month.
Okay, you are warmly welcome.
Okay, thank you very much. Exactly after 1 month, is your young sister, so you must help us get education and I also, and to get all our basic needs.
My aunt.
Yes?
You know, I'm not prepared, so... And also, I have different responsibilities.
Again, I forgot. This is your sister. She has even come with her bag. She's going to stay with you from now on.
My aunt, do you know I have a family? I have my wife. I have my children. And also here I'm staying in a rental house. How can I open this one?
Are you using common sense? This is your young sister, so you must help her like how I helped you when you failed to do the
Not prepared so well. Maybe I give you some amount you go and save with her for 1 month.
Now, next month she's coming to stay with you.
Okay.
Thank you. Bye.
Okay.
No, no, no.
You are welcome. Oh, my grandfather, how is it?
Yes, how are you, my grandson?
I am fine. How do you do?
Ah, I'm doing fine.
How is the life?
Ah, it's just normal.
Huh? You are welcome, grandfather.
Yes. Thank you very much. My grandson.
Yes.
First, I'm here to give you big up for the work which you have get. Okay. Listen to me carefully. My grandson.
Yes.
Do you remember those days when I was paying for you school fees, finding for you food? Your aunt was so lazy. I was the one grandfather who was finding for you food and paying for you school fees. I am not talking nonsense here in front of you, my grandson. Listen to me very careful, okay?
Yes.
Okay, listen for the following problems I have. You need to buy for me slippers. I need to smoke. I need and to drink alcohol.
Okay, my grandfather, do you know I have different responsibilities, but because you are my grandfather, I will try to help you.
Yes. Okay, thank you very much.
Okay, maybe I give you some amount which can help you for this month.
Okay. Thank you.
Okay.
The years before, our drama were explaining about misuse and lack of education. But this year, Advent came with another challenge which is facing many Tanzanians, and that is relatives. That's why I say in Advent we after good things. Relatives has been a big challenge to most of Tanzanians because most of our relatives are jobless, so are depending on us who have jobs. But we are not advising you to stop helping them, no. But before helping them, you should set your budget and your goal so that it can help you, like how it will help Mr. Justin and his family. Thank you. Bye-bye.
Maonyesho haya lakini pia maadhimisho haya tumejifunza vingi sana, na siku zote ili ujenge nyumba nzuri lazima uanze na msingi mzuri. Kwa hiyo nyinyi tukijifunza sisi hivi tulivyo wadogo wadogo kusave mpaka tutakuwa watu wazima tukiwa tunajua namna ya kuweza kusave kama tunavyofundishwa na walimu wetu. Hiyo ni burudani ya mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nirejee sasa kwenye meza kuu kwa ajili ya kumkaribisha mkurugenzi mkazi ambaye yeye atajumuisha vitu vyote mpaka utoaji wa medali, lakini kwenda kuwatambulisha waliopo jukwaa kuu. Naomba nikukaribishe mkurugenzi mkazi Steven Saf kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kufanya utambulisho na kuweza kuwakaribisha waliosalia.
Asa mambo bado, kisipo gado, cheza utakavyo, mashuti ka Ronaldo, wenye kulewa wapo kwa do, muziki uko kwa roho, najionaga komando, ukonga saipo juu, mimi nacheza.
Karibu sana.
Asante. Our Oliver Schuster from at least to speak with us and tell us a little bit of how our projects are being run all over the world. Mr. Schuster, please.
Thank you very much. District Commissioner, Ilemela District, Hassan Masala. Vice Chancellor, no, sorry, I'm confused. I'm with my wrong paper, I think. Sorry for that. But Executive Secretary of NEC, Madam Bengi Nisa. Dear partners, stakeholders, representatives and students from the schools, colleagues from DSIK, and distinguished guests. After all the performances, it seems to be a bit boring now what I have to tell you, but I try my best to elaborate a bit on Sparkassenstiftung, DSIK, and I welcome you to the World Savings Week Peak Event 2021. German Sparkassenstiftung, better known as DSIK, is now existing for almost 30 years, and it is the development arm of the Sparkassen Finance Group, which has proven its success for over 200 years in Germany. Today, the most important player in retail banking nationwide. With the biggest outreach, especially through target group-oriented financial products, over 200,000 staff members, and, for example, a vocational education concept acknowledged in the whole country. Also, German Sparkassen are well known for their savings products, and till date, almost 50% of the deposits in our country are with German Sparkassen. Our task as DSIK now is to disseminate this successful Sparkasse model across regional borders and around the globe. By enabling people in our partner countries to access financial services, we aim to create opportunities that will allow them to leave poverty behind. Within that scope, we do not want to duplicate the Sparkassen model from Germany, much more trying to pick particular success factors and adapt them to the respective local context. Also, we do not want to reinvent the wheel. So, one important measure within our project work is also savings mobilization to increase savings habits flanked by financial literacy measures, leading to an economically educated population. This should start from a very early age. The earlier, the better. So I also remember very well how I joined a savings club, and the little I saved made me proud and made me look forward to deposit my accumulated savings at the bank during the World Savings Day. Today's event and the World Savings Week here shows us that nurturing a savings culture has not lost its beauty over the years. And there is not much difference between the 1970s and the situation today. With need to foster savings habits, to increase resilience and educate already the youth on financial topics. To me, it is crucial to have days like today's, thank you, to have events like today and stakeholders aiming this mutual goal with passion and endurance. In the name of the DSIK team, I thank you very much, dear partners, stakeholders, for all the efforts put, the schools and the students for the dedication to save. We wish our kids and the youth here in Mwanza and all over Tanzania all the best for the future. Thank you very much.
Naomba mumpigie makofi kwa wingi sana. Kwa uchache tu, kwa uchache sana. Anasema kwamba kwa miaka 200 na katika miaka 30 iliyopita taasisi hii iliundwa ili kupeleka elimu ya fedha duniani kote.
Na wamekuwa na mambo mengi Ujerumani, Ulaya Kati, Amerika na kote huko wamefanya vizuri ndoa umaskini kwa kupitia elimu ya fedha. Kwa hiyo anawaomba kwamba tuwe na tabia ya kujiwekea akiba. Kama nilivyosema mwanzo, msiwasikilize watu wanaosema ponda mali kufa kwaja. Now is the time for our regional coordinator, Mr. Thomas Koniza, to tell us what our organization is doing in East Africa. Namkaribisha Thomas Koniza ambaye yuko Kigali, Rwanda, atuambie shirika letu linafanya nini hapa Afrika Mashariki, hususan Tanzania, na tukiwa Bwiru Ilemela kwa mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa. Thomas, karibu.
Asante sana. District Commissioner of Ilemela, Honorable Hassan Masala, Honorable Executive Secretary of NEC, Madam Bengi Nisa, representatives of partners, dear teachers and students, project manager and team of DSIK Eastern Africa, distinguished guests, all protocol observed. It's an honor to be here for me today. We heard impressive songs and poems, dramas and more. And I actually heard many smart phrases today. The very first one, of course, be smart, save. And it's exciting to see how strongly you are engaged in saving and that you also share what you learned with others already today. Financial education is a journey of transformation, and journeys bring inspiration. So maybe I can take you to a very brief journey through Eastern Africa that may bring some inspiration for all of us for future financial education activities in World Savings Weeks. And as Mwanza is not far from neighboring countries, maybe you're also interested to know how others celebrate World Savings Week in Eastern Africa. DSIK Eastern Africa has been celebrating the World Savings Week, and specifically this day, of course, the peak event in Eastern Africa with its partners in the region since 2011. In Tanzania, this is now the seventh time, if I counted correctly. Mr. Safel may correct me if I'm wrong. And in whole Eastern Africa, it's the 34th time. The celebrations take place in different formats. This could be gatherings like we have it today of youth and adults, sensitization sessions, panel discussions, radio or TV spots, debates, theater, webinars, whatever you could think of. I would like to give you three concrete examples or highlights today. In Kenya, for example, we used the so-called 1G game, or we are using still the so-called 1G game for financial education. This is a USSD-based game. USSD, that's the mobile phone, even the simplest phone, are based on USSD. So you get financial and commercial education through their phone. In Burundi, we had a financial education campaign with women savings groups who have been trained together with their husbands to bring also the husbands on board. You know, savings, I think maybe I understood something, although not speaking Kiswahili, but maybe we also learned today that savings is a family issue. Sometimes also new products are being launched by microfinance institutions and SACCOs in Eastern Africa to emphasize the importance of savings, to include people to the financial sector who formerly were excluded, vulnerable groups particularly. And this is the last example I would like to give you, and this is the impact of the product called Tinyuka Wijire Munyarwandakazi. This is Kinyarwanda. It's a combination of a savings and loan product. Savings is the first step, loan the second.
And we grant access to finance to vulnerable women there without any collateral. In 3 years between 2017 and 2019, we have actually collected more than 500 million Tanzanian shillings on 7,000 accounts in this financial education initiative. More than 5,000 women have been trained and more than 1 billion Tanzanian shilling have been disbursed as loans. Only in this product, only together with this initiative of the World Savings Week. This is equal to more than 2,000 income-generating products for women who now are financially more independent. And I see many girls here from the schools, and maybe this is also something interesting for you. Coming back to Tanzania on our journey, so far, 72% of the Tanzanian population is financially included, 28% are excluded. This is still 1/3 almost of the population. So I think it's already quite a good figure, but there's also some work to do. Also, 49% of the Tanzanian population are saving, which is really quite good. However, only 6% of them are saving money in a financial institution like a SACCO or an MFI. And this also shows that there is still need for further financial education, financial inclusion. We at DSIK here in Tanzania, together with our partners, have conducted numerous financial education measures, the World Savings Week being one of them. I think the financial education curriculum has been mentioned. The booklets that you have just been handed over, Honorable, this is one of these products. Also, the conduction of business games, to just give some few examples. We further aim to strengthen the financial sector and to contribute to people to become resilient against shocks and to be more self-reliant in future. And this is going to position you, the wind is a bit disturbing, this is going to position you better for a self-determined life with your families and within your communities, as we just could see it in the last drama that we saw here. While we are committed to further support the microfinance and SACCO sector in Tanzania and to enhance financial inclusion in the country, we are not, certainly not the most important stakeholder present here in this event. That's you. That's all of you. You did already show your commitment today, and I would like to encourage you to keep it up. Go share what you learned with your families and with your friends in your communities, in churches and mosques, wherever you are, and help the country becoming more resilient to external financial shocks by increasing the financial inclusion. Thank you very much.
Asante Thomas. Kwa ufupi kabisa, mkuu wangu amesema kwamba amefurahishwa sana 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 na ngonjera, maigizo na vyote ambavyo mmevifanya, na anaomba mjipigie makofi. Anasema kwamba kazi moja ambayo tunaifanya hapa Afrika Mashariki ni kwamba elimu ya fedha kuhamasisha watu kuweka akiba. Tuna ngonjera Kenya, ambapo nadhani kidogo ya tehama anja Ili kuweza kujifunza elimu ya fedha, lakini asiwe na wasiwasi, tutafika. Kenyans using the mobile phone for financial education. I want to assure you we are also going to be on the same track in the near future. And I think that is what the Regional Commission would like to hear. Anasema vile vile akaunti za kuweka na kukopa, lakini hii ni challenge kwa bankers mlioko hapa kwamba kwenye hiyo mikopo. Sasa I'm not so sure if you are going to emulate that, but I want to assure you, even in German there is negative interest rate. So you have to think about that as you continue on saving the people, you see. So kwa hiyo nadhani watu wa mabenki hilo kitu mtakuwa mmeiangalia vizuri sana. Pamoja na kwamba 72% ya Watanzania wanatumia simu na wanaweza kufanya miamala ya kifedha, lakini kuna 28% ambao bado hawako financially included, kwa maana kwamba hawana hata akaunti benki, hawana simu janja, na ndio maana hawa ndio tunaowalenga kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya fedha jumuishi, financial inclusion. Marafiki zetu, ndugu zetu, tuweze kuwafundisha elimu ya fedha ili tuweze kujitegemea hapo baadaye. Asante sana Thomas. Sasa kabla sijamkaribisha mgeni wa heshima kuweza kuzungumza nasi, naomba Madam Rukia ukaribia hapa kidogo. Utaratibu. Sasa namuomba nimwachie mwenye watoto wake, maana nilisikia hata jina lake limetajwa hapa, Madam Rukia atuambie taratibu zote za utoaji wa zawadi. Madam Rukia, tafadhali.
Be smart. Be smart. Save. Nakushukuru sana mkurugenzi mkazi. Ndugu mgeni rasmi, kipindi chote ambacho watoto wakisoma elimu ya fedha kuanzia Januari mpaka leo ni Oktoba, tunaposherehekea World Saving Week, kilele cha wiki ya kuweka akiba, kuna zawadi huwa tunatoa kwenye shule ambazo zinakuwa zimeonyesha ubunifu zaidi. Na mwaka huu kuna shule tatu za primary zitapatiwa zawadi na shule tatu za sekondari zitapatiwa zawadi. Zawadi ya kwanza kabisa, watoto 10 kutoka shule ya primary ambayo itakuwa ni mshindi wa kwanza watafunguliwa account kwa partner wetu. Vile vile mshindi wa pili atapatiwa zawadi na mshindi wa tatu atapatiwa zawadi, ambazo zote itakuwa ni kufunguliwa akaunti kwa mshirika wetu. Lakini mbali na account, tutawapatia zawadi za mabegi ambazo ziko well branded with our logo kwa watoto 20. Mbele yako ni wanafunzi kutoka shule mbalimbali na kila shule imetupatia wanafunzi 20 kama wawakilishi kutoka kwenye Saving Club.
Kwa hiyo wanafunzi 20 waliowakilisha wanafunzi wenzao watapatiwa mabegi. Lakini pia kama mkurugenzi mkazi alivyokuambia, kitabu chetu kiko tayari. Kwa hiyo kuna nakala zitapelekwa shuleni kwenye hizi shule ambazo tuko nazo kwenye mradi. Lakini mwisho kabisa kuna mshirika wetu ambaye ni Self Microfinance Fund. Ametoa zawadi, ana package yake, tutaiona pia. Nitakuomba utakaposimama, nitaomba uwakabidhi mabegi pamoja na package kutoka kwa Self Microfinance Fund. Asante. Naomba kurudisha mic kwa mkurugenzi mkazi aweze kumkaribisha mgeni rasmi.
Asante. Sasa tutaanza na zawadi ambayo imetolewa na mshirika wetu Self Microfinance. Zawadi hiyo inaenda kwa upande wa sekondari Nyamunge.
Yeah. Asante.
Nyamunge mshindi wa tatu, mwalimu wake tunaomba ufike kwa mgeni wa heshima ili uweze kupata zawadi yako.
Nyamunge mwakilishi. Asante DJ.
Wakati tunaendelea, nadhani nimwachie Madam Rukia aendelee na kazi yake, hainifai.
Okay, our second winner on secondary school is Chakwa Secondary School from Kirumba.
Takwa kutoka Kirumba. Naomba tuje mwakilishi.
Na mshindi wetu wa kwanza upande wa sekondari ambaye ameonyesha ubunifu wa juu zaidi ni Ilemela Islamic Secondary.
Asante mwakilishi. Unapitiliza kabisa. Asante DJ. Asante DJ.
So each kid from every school, from first winner, second winner, and third winner, they will receive bags. 20 students, they will receive bags. And also we are going to open account to our partner. Then on the side of primary school, our third winner is Blessing Primary School.
Blessing Primary School.
Ninachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyovimiliki mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki mara kumi mwanangu wa Cinderella, yeye apendagi makiki onanana umuziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, di majirani wameanza kunigeza, umuziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, di majirani wameanza kunigeza. Amya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde, amya teacher, teacher.
Asante.
Asante DJ. Our second winner is Advent Primary School.
Advent popote mlipo, mwakilishi.
I want a representative from Advent, please. Representative, yeah.
Ninachojua masela huko mtani kuna Jirani wameanza kunigeza, umziki na uweza na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, hadi majirani wameanza kunigeza. Amya DJ.
This part, this time, we try to look on much on creativity. Creativity. So our first winner on primary school is Ilemela Islamic Primary School. Ilemela Primary School.
Wawakilishi haraka haraka.
Nasema wape, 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 sasa wape, wametaka wape, komesha wape, miuno ya kwenye wape, notesha wape. Oya, mateka, mikono juu, hebu shusha chini, cheza tena juu, shusha kwa kiuno.
So
Asante.
together with our partners, we are going to open account to these students, and also each student will receive bags and also the package from our partner, Self Microfinance. Asante sana.
Asante sana DJ. Kama ulivyoona Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wanapata furaha kwelikweli mara baada ya kuweza kuibuka washindi. Kuna baadhi wanatamani kucheza, lakini kulingana na mavazi ambayo wamevaa ya heshima zaidi wanashindwa. Karibu sana baba, nafasi nyingine.
Ndugu mgeni wetu wa heshima wako tu, maana kazi ambazo tumeifanya kwa mwaka mzima matokeo yake ndio haya uliyoyaona leo. Kwa hiyo maagizo yako kwetu yatatusaidia kufundisha watu ni namna gani tuweze kubadilisha hiki na kile ili shughuli yetu iweze kuendelea vizuri sana kwa miaka ijayo. Kwa hiyo nikuombe kwa heshima na taadhima, hadhira hii ni yako. Karibu sana.
Mkurugenzi mkazi wa shirika lisilo la kiserikali la Kijerumani, ndugu yangu, kaka yangu, mzee wangu Mr. Steven Seif, viongozi ambao wako katika hadhara hii, ndugu viongozi wa DSIK Afrika Mashariki na Ujerumani, ndugu wawakilishi wa SACCOS mbalimbali ambazo zimealikwa katika shughuli hii, ndugu zetu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema hadi kutuwezesha kukutana hapa leo. Pili, napenda kushukuru sana DSIK Tanzania kwa kunialika kuja kufunga kilele cha wiki ya uhamasishaji uwekaji akiba duniani ambayo inafanyika leo tarehe 30 Oktoba 2021 katika viwanja hivi vya Furahisha Mwanza. Lakini tatu, nawashukuru sana viongozi mbalimbali ambao mmeweza kuja kuungana hapa ili kukamilisha kilele cha wiki hii. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ambavyo mkurugenzi mkazi wa shirika la DSIK Tanzania pamoja na wadau wengine walivyozungumzia siku hii ya kuweka akiba duniani, nami naomba niungane nao kwa kusisitiza na kuwasalimia kwa ujumbe ambao tumeuzoea. Vijana, be smart, save. Kama wote tulivyosikia, Wiki ya akiba duniani ilianzishwa na watu waliokuwa na wazo la kuweka fedha benki badala ya kuziweka nyumbani chini ya magodoro. Tangu wazo hili lilipoanzishwa tarehe 30 Oktoba 1924 katika mkutano wa kwanza wa kimataifa wa uwekaji wa akiba Milano, Italia, katika wiki ya mwisho ya mwezi Oktoba. Tunalishukuru shirika la DSIK Tanzania kwa uamuzi wao wa kusherehekea siku ya uwekaji akiba duniani kupitia hapa mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali ya Tanzania kwa kuona umuhimu wa elimu ya fedha imeanzisha juhudi mbalimbali zikiwemo kujenga miundombinu ambayo inaelekeza namna ya kushughulikia suala la elimu ya fedha. Muundo wa kwanza ni wa elimu ya fedha ambao mkakati wake ulitekelezwa kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020 ambayo unaitwa National Financial Education Framework 2016-2020. Kwa sasa serikali inatekeleza muundo wa kuwawezesha Watanzania wote waweze kuingizwa kwenye muundo wa matumizi shirikishi ya huduma na mazao ya kifedha, National Financial Inclusion Framework 2018-2022. Nia na madhumuni ya miundo hii yote miwili kwa ujumla wake ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2022 zaidi ya 75% ya Watanzania wote wanatumia huduma za kifedha. Huu msisitizo ni wa muhimu kwa sababu elimu ya fedha ina faida nyingi sana, zikiwemo kujifunza kuwa na matumizi sahihi ya fedha, kutupa uelewa mzuri wa kutafsiri taarifa muhimu za fedha, hivyo kufanya maamuzi sahihi kwenye kuwekeza, kuweka akiba na hata matumizi. Ndugu wageni waalikwa, bwana, kauli mbiu ya kilele cha wiki ya uhamasishaji uwekaji akiba duniani, akiba, Be Smart Save. Kauli mbiu hii inamaanisha kwamba uwe mtoto au mkubwa, wote tuwe na mwamko na mtazamo na mahitaji ya baadaye. Kauli mbiu hii wanasema akiba kibindoni, silaha yako mkononi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika nia njema ya kufundisha elimu ya fedha na kuwajengea uwezo wananchi, DSIK Tanzania imeamua kutolisahau kundi muhimu sana ambao ni wanafunzi. Ni rahisi kuwafikia, lakini pia ni rahisi kuwafundisha. Wanafunzi wakielimika wanaweza pia kuwaelimisha wazazi wao. Kwa azimio lililofikiwa kwenye mkutano wa Milano, Italia, ni kuhakikisha elimu za huduma zinawafikia watu wote. Basi kwa mantiki hiyo ni muhimu kuanza kuwafundisha watoto wetu elimu ya fedha na mazao yake wakiwa bado wadogo, ili wakuze tabia ya kujiwekea akiba na kuwa wateja wazuri wa taasisi za fedha hapo baadaye. Nimearifiwa kuwa DSIK imechapisha vitabu vya kutoa elimu ya fedha kwa wanafunzi. Ndugu mkurugenzi mkazi, nilikuwa navipitia hivyo vitabu hapo in summary. Nimeona na nimesoma kitu ambacho content zake naamini zitawasaidia sana watoto wetu katika kupata mafunzo ya hiki ambacho tumeshaanza kukimpati kwao. Kwa hiyo, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya kiongozi wetu wa mkoa ambaye ndio mwenye hotuba hii, sisi tunawashukuru sana DSIK kwa kazi kubwa ambayo mmefanya katika kuandaa kitabu hicho ambacho naamini watoto wetu wataenda kupata maarifa ya kutosha na hivyo wataweza kuwa wataalamu wazuri mbele ya safari. Ndugu mabibi na mabwana ambao mmealikwa katika shughuli hii, kwa upande wa serikali, jukumu letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu rafiki itakayowezesha elimu ya fedha na matumizi ya mazao ya fedha iwafikie wananchi wote. Serikali pekee haiwezi kufanikisha kila kitu, bali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kama DSIK Tanzania wanaweza kufanikisha lengo likiwemo la kuhakikisha Elimu ya fedha inakuwa endelevu na inachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumwezesha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ujuzi na maarifa ya kuhakikisha kama nchi tunaendelea kukua kwenye uchumi wa kati. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo wananchi, tukipata elimu ya fedha tuitumie katika kukuza uchumi, mfano kuanzisha viwanda vidogo vidogo vitakavyochangia kuongeza ajira. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, moja ya sababu zilizonihamasisha mimi kuhudhuria sherehe hizi ni kuwahakikishia kwamba serikali ipo bega kwa bega na taasisi zote zinazosaidia kuhakikisha serikali inafikia malengo yake mbalimbali, ikiwemo hili la wananchi kupata uelewa wa masuala ya kifedha na huduma zake. Nimefurahi pia kusikia kwamba DSIK Tanzania mkishirikiana na washirika wake wa kibenki limeendesha elimu ya fedha kwa wanafunzi wa msingi pamoja na sekondari kama ambavyo tumeona. Lakini pia kabla sijafika mwisho, nitumie nafasi hii kuwapongeza wote ambao wamepata zawadi, kuanzia washindi wa kwanza, wa pili pamoja na watatu. Tunaamini mashindano haya na zawadi ambazo DSIK imetoa zitaenda kuleta chachu kwa wengine kufanya vizuri zaidi, lakini pia kuwa wabunifu katika kutoa elimu kwa watoto wetu ambao tumeona yale ambayo wametuonyesha katika hadhara hii. Mwisho, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, kuna usemi wa Kiswahili ambao unasema kumbukeni fainali uzeeni. Kauli mbiu hii inatufundisha na kutukumbusha tujue kwamba kustaafu kunaanza kupangwa toka utotoni. Hivyo ni vema kuanza kupanga kustaafu kuanzia sasa, na hii iende sambamba na kuendelea kuwajengea watoto wetu waanze kujua kuwa kuna siku wataajiriwa, lakini mwishoni watakwenda kustaafu, na hivyo watahitaji fedha waanze kuweka utaratibu sasa hivi wa kutunza akiba zao. Kwa kumalizia, wakati huu tunaposherehekea siku ya uhamasishaji uwekaji akiba duniani, tukumbuke kwamba huwezi kupata kitu cha ndoto ya maisha yako au matumizi yako muhimu sana bila ya kuwa na akiba. Hivyo basi tuwe werevu kwa kuweka akiba. Be smart. Tunawatakia kila laheri, na kwa kutamka haya naomba niwashukuru na niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumpigieni makofi mengi mengi Mheshimiwa mgeni rasmi. Tukukaribishe tena kiongozi kwa ajili ya kuweza kutufungia, na kama kuna kingine chochote ili tuandae sasa wale ambao wamechukua zawadi zao. Kuna zawadi tayari zimekwisha andaliwa. Nirudishe kisemeo kwako tena. Wakati tunajiandaa Bujora, tujiandae kwa ajili ya burudani. Burudani hii Bujora, tujiandae kwa ajili ya burudani. Asante. Tuwakaribishe Bujora sasa kwa ajili ya show ama burudani, kupata ngoma mbele ya mgeni rasmi, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na zoezi la picha litakuwa linaendelea.
Wakati burudani zikiwa zinaendelea, walimu wa shule zote tuje mbele kwa ajili ya kupata picha na mgeni rasmi. Karibuni sana walimu, tuje mbele. Walimu wa shule zote, tutakuwa tunapata utaratibu kwa Madam Rukia hapa. Wanaitwa Bujora hao. Hawa huwa wananyoka, isipokuwa kwa sababu tuna watoto wa shule hapa hawatatoa nyoka. Tuendelea kupata picha.
Staff wote wa DSIK, chapchapu hapo juu staff. Kuna wengine hawajajua, msiondoke hapo. We wanaitwa Bujora. Wakati vijana wa acrobatic wanaendelea pale. Wewe mwamba unayekusanya hela, angalia hela zako. Ukaenda na upepo. Kaanza kulaumu wakurungwa. Bujora. Lakini pia vijana wa acrobatic wanaendelea. Yeah. Twende Bujora. Vijana wa acrobatic na wao hawapo nyuma. Waswahili wanakuambia wanajichafua. Asanteni sana Bujora. Wakati huo sasa DJ utaendelea kupiga tu mziki wa kawaida. Piga mziki, piga mziki. Asante DJ.
Halo, halo. Wakati vijana wetu wakiendelea kupata burudani, naomba DJ wasiondoke bila kupata nyimbo wanazozitaka, na walimu msiwahinishe watoto wakashindwa kucheza nyimbo wanazozitaka. Basi asante sana, lakini kwa wageni wetu ningependekeza kwamba tuungane wote.